Tunafululiza hadi huko maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo wauguzi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametishia kugoma kuanzia Jumapili tarehe 15 kutokana na upungufu katika idadi yao. Katibu wa muungano wa wauguzi katika kaunti hiyo Benson Kibiwott anatoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuwaajiri wauguzi zaidi. Aidha, anasisitiza changamoto ambazo wauguzi wanakumbana nazo ni kutokana na upungufu wao.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
We have had a serious shortage of nurses, and most of our nurses have been affected because one nurse nursing over 20 patients is not recommended. Our nurses have had a lot of burnout, and we have almost lost some of our nurses due to straining, working at night, working during the day without the numbers. And we are proceeding on strike from midnight of Sunday. That is 15 on Sunday. At 12:00, we will close the facility. All nurses will be away, and we will continue to be on strike until that time the county government of Elgeyo Marakwet employs 101 nurses. That is the minimum we require.
Naam, bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi na tutakujuza mengi mwendo wa baadaye. Lakini kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia taarifa nyingine hasa kuhusiana na kudhibiti visa vya kujitoa uhai. Huku taifa la